Karibu sana Ayo TV, karibu tena Millard Ayo. Tunayo exclusive interview na miongoni mwa waigizaji wa filamu hapa nchini, si mwingine bali anaitwa Duma Actor. Ni miongoni mwa waigizaji wa kiume ambao wamekuwa wakifanya vizuri kupitia filamu, tamthilia na mambo mengine mbalimbali, lakini pia amekuwa ni mfanyabiashara, amekuwa anajihusisha na vitu vingine mbalimbali. Hivi karibuni mtandaoni ameibua mjadala kwenye page yake baada ya kushare content akiongelea kwamba kwa nini media zimeacha kuposti content kuhusiana na wasanii wa filamu. Nini kimetokea kilichopelekea wasanii wa filamu hawazungumziwi sana kama ambavyo wasanii wa muziki inavyokuwa? Kwa nini amekuja nalo hilo? Tunaye Duma kwenye exclusive interview na Millard Ayo. Duma, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Uko poa?
Mungu mwema sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Hivi ushakufika hapa eh? Au ndo mara ya kwanza?
Ya, mara ya mwisho ilikuwa kama miaka
Mingi eh?
Barnaba no, alio mwaka gani? Mwaka wa Barnaba ndo nilikuja hapa.
Okay, safi.
Yes,
Imekuwa njema tena kukutana mwaka huu.
nashukuru.
Maisha ya kazi vipi? Kazi za filamu, biashara?
Namshukuru Mungu kweli, tulipo na tulipotoka na tulipo kuna tofauti mkubwa sana. Tumeweza kuinspire vijana wengi kwenye uigizaji, lakini pia kwenye biashara. Kwa so far namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko nzuri.
Okay, bado tujaingia kwenye ndoa.
And very soon, very soon, yeah.
Kweli?
Of course nipo na mchumba wangu ile yule. Yeah.
Ila kumuondo.
No, kuna vitu vichache tu vinamaliziwa na familia, then mambo yote yatakuwa sawa.
Okay. Soko la filamu limekutana na challenge nyingi sasa hivi.
Sure.
Tukienda direct na hata nyinyi mlikuwa mnazipitia. Platforms zimekuwa nyingi za kuuza, lakini inaonekana promotion imekuwa ndogo.
Kabisa.
Unahisi changamoto ni nini tukianzia hapo?
Kikubwa zaidi ni vile ambavyo mifumo au kuna kitu kinaendelea ambacho wasanii wa filamu hatujui. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ila kuna baadhi ya watu labda wanajua.
Ndio.
Lakini pia ndio maana mimi katika video yangu kama umeona, wa kwanza kuwa face ni wizara yetu. Wizara ndio walezi wakuu, lakini pia kuna bodi ya filamu, kuna COSOTA na asasi tofauti tofauti za filamu. Lakini kubwa zaidi kitu ambacho nimekiona, kuna misunderstanding labda zilitokea hapo awali la media na wasanii. Hiyo sifahamu, nahisi. Lakini kitu ambacho kinanishangaza, kama kuna changamoto hazijawahi kuwekwa wazi, lakini imekuwa imeenda taratibu taratibu mpaka imefikia hatua sasa hivi kila media zilizokuwepo na media mpya zinazokuja hauwezi kusikia wanakuwa na vipindi specific ambavyo vinazungumzia filamu zilizopo, zijazo na maisha ya wasanii wa filamu. Lakini kinachonishangaza, kila media ya online, iwe radio iwe TV, kila inapokuja lazima izungumzie music wa aina zote.
Ndio.
Lazima izungumzie siasa, lazima izungumzie mpira. Lakini ukuti wakizungumzia wasanii wa filamu, kazi zao, maisha yao, vilivyopo, yani ni vitu vyao vyote kwa ujumla. Lakini wasanii hawa hawa wa filamu wakipata matatizo, hivi vyombo vyote vitaposti na kuyaongelea matatizo yake. Lakini wasanii wa filamu hao hao wakifariki, media zote zitaposti na kuongelea msiba wa msanii wa filamu. Lakini msanii wa filamu akiwa hai, akiwa anafanya kazi zake tofauti tofauti, ukuti akiongelewa. Lakini msanii wa filamu huyo akitengeneza trending, yaani yote akiongea tu ujinga. Kwa mfano kuna wasanii, kuna wadada tofauti tofauti au tofauti tofauti, unasikia anakuambia mimi kwa siku natumia milioni 9, utaona inaenda trending hiyo. Ina cha kipumbavu kabisa. Lakini huyo mtu unaweza kukuta ana kazi yake kubwa tu alifanya before, lakini hajawahi kupewa mileage wala kuongelewa basi. Kwa sababu ukiangalia wasanii wa music, hata asipoenda kwenye interview, kuna vipindi vya radio na TV vinazungumzia mziki wao, kazi zao zilizopo, zinazokuja na zilizopita every day.
Na sasa hivi wana wachambuzi.
Wana wachambuzi kabisa ambao sio dhambi, wanajitafutia riziki. Sawa. Huku sisi tunataka kujua, au mimi nataka kujua, nauliza wizara, bodi ya filamu, COSOTA, kuna nini ambacho kinaendelea kwenye media zetu za Tanzania? Kwa nini hazina vipindi mahususi ambazo vinaongelea filamu na kazi zake? Kipindi kiangalia ni kimoja tu, labda naweza kuzungumzia labda Cinemeka, kimoja tu. Lakini vile vile si hawaoji watu wote, huwezi kukuta wasanii wote. Sasa hivi video Kuna wasanii wa filamu wanafanya vizuri sana kwenye YouTube, lakini watu hawajui.
Ndio.
Je, hao wasanii wa filamu ambao wanafanya vizuri kwenye YouTube watazungumziwa na nani? Na kitu ambacho watu wanashindwa kufahamu, kwa nini nimeamsha hii hoja au hii mada, kwa hivi Millard Ayo jamii imeshamwamini. Sawa?
Mm.
Habari ikitoka Millard Ayo au Millard Ayo ikimzungumzia mtu fulani, anakuwa mkubwa. Kwa sababu tayari kichombo kishajitengeneza muda mrefu, kina mizizi. Umeelewa vizuri? Kwa ule ukubwa hawa watu wanaukosa.
Nakuelewa.
Sasa hivi kuna mada zangu hawa naitaga majini. Kuna A-list. Wamekuja na show yao. Hii show sio ndogo, ni kubwa.
Of course.
Ni show ya kwanza kuweka wadada pamoja. Lakini watu wanachukulia kawaida. Lakini wangefanya wanamuziki hichi kitu cha A-list, wangefanya wanamuziki, I say nchi yote ungesikia kaeka. Sawa. Kwa hivi hawa watu kwa nini wanakosa kupata publicity? Kwa sababu hawana vipindi vya kufanya wao wazungumziwe asubuhi mpaka jioni, au leo watazungumziwa hapa, kesho watazungumziwa hapa. Lakini pia video miaka ya nyuma 5 au 6 kulikuwa na vipindi vinne. Nataka nikukumbushe vipindi vinne tu ambavyo vipo kwenye TV kubwa.
Yeah.
Kuna kipindi kilikuwa kinaitwa Take One kwa Klaus Zamaradi.
Zamaradi.
Kuna kipindi kilikuwa kinaitwa Bongo Movie, ilikuwa East Africa, Joyce Keria.
Yeah.
Kuna kipindi kilikuwa kinaitwa Mcheza Kwao, Star TV, Sauda Mwilima.
Yeah.
Kuna kipindi kinaitwa, sikumbuki kinaitwaje, kilikuwa Channel 10, kashutu na mshikaji mmoja anaitwa Osama. Alikuwa na present Bondi bin Sinani. Wanamkumbuka mshikaji mmoja kama Mwarabu.
Yeah.
Hivyo vipindi vinne nikutajia. Lakini ukiacha huku sehemu zingine vipindi vilikuwa vingi. Na msanii akisikika ametiz, anakuja kuachia filamu au series, atatafutwa kila mtu aje kuongelea.
Yeah.
Lakini video nataka nikwambie, mwezi mmoja uliopita au wiki 3 zilizopita kulikuwa tuzo kubwa Zanzibar. Na watu wamechukua tuzo na filamu zimechukua tuzo, lakini Watanzania hawajui. Unajua watu wachache sana. Unalijua hilo? Wewe mwenyewe hujui hapo.
Liona tu watu kwenye mitandao.
Umeona tu kwa juu, na kwa kuwa halijapewa uzito hauwezi kulipa wewe uzito.
Yeah. Yeah, sure.
So kukiwa kungekuwa na vipindi vyetu, wale watu wangecover ile story. Sawa? Kucover story kungeleta majority kuifahamu hii tuzo na kufuatilia na kuthamini yule aliyopewa tuzo na mshindi.
Ndio.
Sawa? Ndio maana unakuta sasa hivi tuzo nyingi mtu atakaposhinda video, hauwezi kukuta mshindi yoyote wa tuzo za filamu Tanzania akapewa brand ambassador. Hawezi kuwa brand ambassador. Hashtui, haongelewi, hana maajabu yoyote. Na kila siku watu wa filamu washinda tuzo. Hawana maajabu yoyote, hawapewi hata kutangaza njiti za vibiliti. Hawapewi hiyo ambassador.
Kwa hiyo kwenye hili changamoto haiwezi kuwa labda ni issue za kimaslahi, content kuwa dili, kwamba kwa maana kwamba TV hii labda ikileta content hii msanii anaona hana manufaa nayo kwa upande wake, na labda anaongeleka sana kwenye media, anataka kujibrand. Hiyo labda uende imepunguza ule ushabiki wa watu kufuatilia content za namna hiyo, au wasanii wenyewe kudogosha hilo, ama hata au wadhamini ambao wanadhamini hivyo vipindi kuona haina umuhimu kuwepo na content za namna hiyo. Umewaza kwenye ngo hiyo?
No, kwanza media inapoanzishwa yoyote duniani lazima inakuwa na vipindi.
Ndio.
Na vipindi, si kila vipindi ambavyo tunavisikia kwenye radio vina masponsor, vina wadhamini. Sio vyote.
Of course.
Vingine vipo kwa ajili ya kuendesha vipindi. Elewa vizuri.
Yeah.
Kuna TV na radio zinapiga tu muziki, nani anadhamini? Nani anadhamini? Si vinapiga tu muziki asubuhi mpaka jioni?
Yeah.
Eh? Nani anadhamini? Hakuna mdhamini. Kwa hiyo point ambayo ipo, ukiweza kutengeneza na kukibrand kipindi chako, lazima wadhamini watapatikana. Lakini hivi mimi ninachokifahamu, kwa kuwa industry ya filamu inaburudisha na ina mchango mkubwa kwenye jamii na inaelimisha, itakiwa ipewe first priority, kwa sababu kwanza ndio burudani ambayo unaweza kuangalia zaidi ya masaa 2 mpaka 3. Music unasikiza dakika 3 tu umemaliza. Na music iliyo mingi haina maadili kwa sasa. Na watu wanasikiliza.
Ndio.
Mtu anakuambia ichomeke, ichomoe, iingize yote. Hivyo ni vitu ambavyo vipo na watu washangilia na vinapewa airtime. Lakini wewe unayeongelea swala mama mjamzito, umuhimu wa kwenda kliniki anapata ujauzito, haipewi airtime. Sawa, tukisema labda kwa mfano labda kuna TV fulani na TV fulani, labda hizo media haziwezi kuongelea, labda ni promotion. Sawa, nimekubali. Kuna wasanii wa YouTube ambao hawako upande wote, Ambao wasanii wa YouTube hao ni sawa na wanamuziki wenu ambao wanamuziki wetu ambao tuna nini? Tunawapa promotion ambao tunaambia watu ukitaka kuangalia video yake au audio yake ipo kwenye bio yake au kwenda YouTube unaikuta. Je, hawa wanapata wapi nafasi ya wao kujulikana?
Yeah.
Video kwenye YouTube kuna mastaa wengi wakubwa wanafanya vizuri mno. Tena kuna wengine wana subscriber na viewers kwenye mitandao ya kijamii kushinda ma-influencer ambao wanapewa deal. Lakini hawa hawawezi kupewa nafasi na mpaka wapate interview au waongelewe baadhi ya media ili waweze kukua na ukubwa huo, ili makampuni ya trust.
Okay, so umefikiria pia kuhusu na wasanii wenyewe kushindwa kujibrand, labda inaweza kuwa ndo tatizo?
Si kila wasanii wa muziki si wote wajibrand. Kuna wasanii wa muziki wengi washakuwa mpaka mateja na bado wakazungumziwa. Ushasikia kuna msanii wa filamu ashakuwa teja? Kwa nini wasizungumziwe? Kujibrandi hakuhusiani na kuzungumziwa.
Okay.
Kuna wasanii wameshafanya kazi na Marehemu Kanumba. Kuna wasanii wameshafanya kazi na Ray long time. Leo wapo, ushasikia nani amezungumzia? Eh? Lakini wapo Dar es Salaam hii. Wewe ukiulizwa mwezi huu video zimetoka filamu ngapi YouTube? Unazijua?
Hapana.
Lakini zipo YouTube, lakini nyimbo
kila siku.
Sasa kwa sababu zinazungumziwa, kile kitu ambacho kinazungumziwa mara kwa mara ndio ambacho kinafanya kifuatiliwe. Yaani hata tufanye kazi vipi, tushuti mamovie, tuete Hollywood, tuweke kama hakuna vipindi specific vya kuzungumzia hizo kazi. Kwa sababu Mtanzania au raia hajui wapi nitapata habari sahihi kuhusiana na industry hii.
Okay.
Umeelewa? Yaani kukiwa na vipindi maalum vya kuzungumzia filamu, Mtanzania anajua siku fulani, muda fulani nitapata habari kuhusiana na filamu mpya ipi imetoka na filamu gani inakuja, msanii gani amefanya vizuri, top 5 msanii gani. Yaani hivyo vitu vyote vilikuwepo, vina uwezekano mdogo sana kurudishwa. Lakini swali langu ni nini ambacho kinaendelea baina ya media na wasanii? Je, kuna kosa wasanii wamelifanya kwenye media? Labda media tukae nao watuambie. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini pia kwenye wizara, je, hili unalionaje na wanaifanyia vipi kazi? Kwa sababu wao wote sisi ni watoto wao. Kwa nini watoto fulani wanapewa first priority, sisi wengine tunanyima priority? Tupo kama wengineo. Ushaona kwenye chips kuna kitu atachombeza.
By the way.
Sisi tumekuwa machombeza. Yaani wasanii filamu kama chombeza. Kuna chips unaweza kununua chips zege 3000 na ni chips kavu na mayai mawili.
Ndio.
Lakini kama unaenda na buku unataka mayai peke yake utawekewa chombeza. Ni chips hazitakuwa sahani nzima, itakuwa chombeza. Ndio wasanii wa filamu. Wasanii wa filamu kuna chips, kuna mayai wao ni chombeza. Leo tunaona kabisa wanafanya nguvu kubwa lakini hamna kitu.
Umewataja A-list. Na umewaita mwenyewe unasema mnawaita majini.
Majini, mimi nayakubali sana.
Ambao wamekuwa kitrendi kwa zaidi ya miaka 20 na kitu.
Yaani na ataendelea kutrendi.
30 almost, ndio.
Yes.
Wao unahisi kwa nini wao wameweza kuwepo kwenye, na umedai media pia zizungumzi, lakini kwa nini wao wameweza kutrendi, hao wengine wameshindwa vipi kuwa kama wao?
Nice. Jambo zuri. Wale walipata nafasi ya kuzungumziwa kwenye media kipindi wanatoka, zilikuwa media nyingi zina vipindi vya filamu.
Okay.
Kwa hiyo zilikuwa zinaongelea filamu zao, zilikuwa zinaongelewa maisha yao. Kwa maisha yao yalikuwa yanaongelewa na filamu zilikuwa zinaongelewa. Kwa hiyo hivi baada ya wale hakuna tena msanii mwingine alikuwa anaongelewa. Kwa wale watabaki kuwa wakubwa kwa sababu tayari washaaminika kwenye jamii ya Watanzania. Hawa ndio magiant walikuwa wanazungumziwa. Hawa wengine wapo sawa, mkubwa umezungumziwa wapi? Wewe miradi ishakuzungumzia. Kwa hiyo kuna media zikuzungumzia au kuna vipindi vikiwepo vikiwa vikiaminika na jamii, vipindi vya filamu. Ukizungumziwa hapo video umeondoka. Video umeondoka. Hata kuna muziki, kwa nini unaona wanamuziki wengi wanapambana, wanajipendekeza kwa Alikiba Diamond? Wanataka wapate collab. Wale ni watu ambao washaaminika na jamii. Ukifanya collab na yule tayari wewe ni mkubwa. Kuna wasanii mpaka leo hii wana mwaka karibuni wa 10. Ana nyimbo mpya kibao, lakini inampa show nyimbo ya zamani. Wewe ujiulize.
Yeah.
Kwa sababu hiyo nyimbo ilipewa airtime ya kutosha. Za sasa hazina airtime ya kutosha. Au hajafanya vizuri.
Sio kushuka kwa soko la filamu hapa katikati kabla ya TV kurudi kuanza kununua tamthilia na filamu nyingine, kwamba kunaweza kuwa kumeathiri, kwa sababu hata wasanii pia walichokuwa wanakilalamikia muziki wa Bongo Flava Ya kwamba licha ya kuwepo kwa media, lakini kama hauna content pia bado haisaidiwe kufanya vizuri.
Ni kweli. Sisi wasanii wa filamu ni watu ambao tunabadilika kutokana na mazingira. Kwa mfano najizungumzia mimi. Mimi sijawahi kuacha kufanya kazi ya filamu hata kuwa na ugumu wa kiasi gani.
Okay.
Lakini pia filamu ndio content ambayo inahitajika kwa jamii zaidi. Sababu ndio filamu ambayo inakupotezea muda wako na kufundisha kwa muda mrefu. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kuna baadhi ya music unaweza ukaipause, ukaistopisha watoto wasisikilize. Lakini unaweza kukuta filamu nyingi zina matusi, kwa sababu sisi filamu kabla ya kutoka inapitia bodi ya filamu.
Hata muziki pia.
Music wengi hawapitishi huko.
Okay.
Najua nishafanya muziki.
Yeah.
Kwa hiyo filamu mara nyingi kama zina mpungufu ambao inaenda kwenye jamii kuleta athari, kule zinastopishwa. Umeelewa vizuri? Kwa vitu vingi ambavyo vipo, sisi kama wasanii wa filamu tumefanya kazi kwa muda mrefu sana. Yaani hata kutokea crisis ya aina gani, sisi tunaenda kufanya kazi. Ukiona DVD ilipoondoka, zilikuja application hapa. Mimi nilimtoa bosi mmoja mkubwa sana MPTV kutoka Zambia, unakumbuka? Nimeleta Tanzania hapa. Nikachukua wasanii wengi na Wema Sepetu, kuna JB, kina Ray, niliwaunganisha nao na nilifanya nao kazi, wewe ukiwa shahidi. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo hivi vitu yani vingekuwepo, yani ingekuwepo kila media ina vipindi vya kuhusu filamu, vitu vingi sana tusingetumia nguvu sisi. Sasa hivi msanii wa filamu akisema niko single, akiposti tu, hiyo habari itachukuliwa na media zote, itaongelewa. Lakini akisema natoa kazi yangu kesho kutwa, hamna media ambayo anaongelea. Hiyo ni shida, lazima tuizungumzie. Si kama wadau tukinyamaza kimya tuenda kuwa kizazi kijacho. Kuna kizazi kwa sasa kinafanya vizuri sana. Na wasanii wengi wanafanya vizuri lakini hawajulikani. Na wasanii nataka niwaambie hivi, kupata followers Instagram sawa, sio kujulikana.
Sio kujulikana. Kweli kabisa.
Wana shida kubwa sana. Kuna wasanii nakwambia hivi, kuna wasanii wamefanya series miaka 9 zinaruka kwenye TV miaka 9 hapo mtaani ukipaka Mwananyamala watu hawamjui.
Wana ustaa wa Instagram. Amfahamu, ni kweli.
Na ana followers wengi na viewers wengi. Niwaambie wale wengine sio wa nchi yetu. Lakini mizizi inatakiwa utengeneze kwenye nchi yako kwanza ili uende mbele. Ndio maana utakutana na msanii, wewe president unasema kwani nani? Kwani nani hivi? Na wewe msanii ana miaka 9 au 10 kwenye series moja, naye ni main character, lakini jamii haimjui. Wanamjua ni wale wana vile vingamuzi tu na wamzingatii, kwa sababu hivi baadhi ya vipindi vikubwa au media kubwa hazijawahi kumuongelea yeye wala kazi yake anayofanya wala ubora wake. Kwa mfano, nakuzungumzia tu kuna hivi vipindi vya filamu vilivyokuwa mwanzo, kuna segment zilikuwa zinawekwa hot scene.
Yeah.
Sasa Duma alivyoua, Duma alivyomlilia Nusura kwenye siri ya mtungi, oya jamaa alilia chozi. Yani hivyo unamfanya mtu ambaye hajaangalia hiyo series au hiyo movie akaitafute angalia kutoka scene moja, kutoka na presenter ambaye ameongelea. Kumbuka sisi wasanii wa filamu ambao tumepitia au tumeona radha na utamu wa media kuzungumziwa kazi zetu, tunajua faida yake.
Yeah.
Vido, kwa kipawa ambacho Mungu amekupa, ukiongea leo hii haje msanii tu mpya wa filamu, umechukua sini, usionyeshe video, audio tu. Oya, msikie mwana huyo hapa huyo. Huyu ndo Duma sasa. Hebu msikie hapo. Hapo unaongea una panic, mzee panic, au unamlilia mwanamke au una shout au nyumba yangu haiuzwi au nini, umeelewa vizuri? Bila picha. Ushawishi uliokuwa nao wewe ukiongezea na ile scene, ndio usikia jina la movie, ukamwambia anapatikana wapi, yule mtu akitoka pale anaenda kununua au anaenda kuangalia YouTube. Tayari meka power.
Yeah, sure.
Kwa hiyo media ina power kubwa ya kusababisha kuikuza industry. Sawa? Kama media inaona sisi sio muhimu na wa msingi, kwa nini pindi tunavyokufa au kupoteza maisha zinakuja zina cover? Kuna media zingine zinakuwa live. Miradi yao nakumbuka enzi Masogange tumeenda mpaka Mbeya, tupo live, mimi nipo na Bele 9 mpaka Mbeya na content mliuza mlipata hela. Masogange kwa naimba, lakini sasa kwa anaigiza. Kwa hivi vitu vyote tusipoviongelea leo atakuja kuongelea nani? Kuna kizazi kinafanya vizuri sana sasa hivi, akipewa nafasi video.
Okay, wakati umeiongelea media na kuishauri kwenye namna ambavyo yenyewe inaweza labda ikawa ni kiungo wa mwisho kwenye kumalizia kupresent kwa jamii kile ambacho kinamtafsiri msanii.
Hakuna sehemu yao. Yes.
Je, nyinyi kama wasanii vipi? Mmekaa, mmekutana, mmejadili, mmeongea na bodi ya filamu, kuna namna gani ambavyo inaweza kuwa rahisi kwa media kuona vipaji vyao na endapo inapoenda kuwahitaji Iwe rahisi pia kuvipresent kwa jamii?
Ya kwanza mara nyingi naongea na walezi wetu ambao tupo nao karibu sana bodi ya filamu kupitia Kasiga, na nishawahi kuwagusia hili swala, lakini pia nimeleta kwenye media, sina maana mbaya labda kuigombanisha serikali na media, lakini lengo kuweka vitu sawa na viweze kuleta tija.
Ndio.
Lakini vile vile nimekuja kwenye media kuhakikisha na jamii nao wakalifikiria hili swala. Kuna burudani wanaikosa, kuna vitu vinawapita ambavyo zamani walikuwa wanaenjoy, kuna mazao mapya wanapaswa wakapata elimu hiyo au wakaburudike. Video sisi hatukai milele kwenye hii industry. Tulikuwa na kina Majuto wako wapi? Tulikuwa na kina Small wako wapi? Je, tutawatambulisha vipi hao wengine wapya? Lazima wengine wapewe nafasi ili kesho waweze kukava nafasi zetu. Sisi hapa tunapita tu mzee wangu.
Ndio.
Yes. Lazima itambulike hivyo.
Kuna baadhi ya watu walicomment kwenye page yako ambapo mmoja alisema nyakati zinabadilika sana kaka Duma, ila changamoto kubwa ni ushirikiano kutoka kwa wasanii wenyewe.
Makomenti kwa mengi.
Tangu limekuja neno brand, wasanii hawagusiki kirahisi. Imefika time msanii ana demand nauli kufika kwenye interview, which sio mbaya, ila uchumi wa media house zetu bado hautupi nguvu ya kufanya hivyo. Ukiachana na hilo, kuna wakati media house zimekubali hazina watu wenye weledi na passion ya movie ambao wanaweza kufanya hivyo, issue kuwa sehemu ya content. Huyo vipi unamwambiaje?
Namjibu vizuri sana huyo. Nilikosa muda, nadhani nilikuwa niko busy, nilikuwa na shoot. Niliona comment yake. Kwanza nataka nijibu la mwisho huku kwa media houses zimekosa watu wenye weledi ya mambo ya filamu.
Weledi wa mambo ya filamu, yeah.
Lakini media house hizo zikitangaza tunataka watu wenye weledi kwa mambo ya filamu wangewapata.
Of course.
Hamwezi kuwatafuta watu uchochoroni.
Yeah.
Media sasa hivi mtandao ipo worldwide. Kwa kwanza ni washauri watu wa media kama wakitaka watu wenye weledi wa filamu wapo wengi sana. Hawajapata hizo nafasi. Wangetangaza au wangeniona mimi nitawasaidia. Wapo watu wengi sana wa presenter. Nikija la pili kuhusu brandi, wasanii wa muziki sio wote ni brandi. Sio wote lakini wanazungumziwa. Sawa? Nikija swali lake la tatu amezungumzia kuhusu nauli. Wasanii wanataka nauli kwenda kwenye interview. Kuizungumzia filamu sio lazima msanii awepo hapo hapo. Siku hizi mitandao ya kijamii ipo. Tunaweza tukapigia na video call tukaongea nikiwa nyumbani kwangu, nikiwa ofisini kwangu, tukafanya interview. Lakini pia unaweza kupiga simu tukaongelea industry na kazi zangu na maisha yakaendelea. Lakini pia nataka nimuulize na yeye. Hayo nimeshamjibu ya kwake matatu, si ndio video?
Ndio.
Namuuliza na yeye. Wanasiasa wanaongelewa kila siku kwenye media zote za Tanzania. Ushaona wanasiasa wote wanafanya interview? Sio wote.
Yeah.
Wacheza mpira wanakuja nchini, wanaingia ile ligi inaanza mpaka inaisha, ni mwaka mzima au miezi mingapi?
Yeah, mbona huyo okay.
Ligi inaanza mpaka inaisha, mcheza mpira anazungumziwa akiwa ameonekana kwenye gazeti au amesikia habari, inazungumziwa mcheza mpira hajawahi kwenda kufanya interview kwenye hiyo radio mpaka anaondoka anamaliza muda wake kwenye hiyo timu anayochezea, lakini anazungumziwa every day, every week. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Tukija tuna wanamuziki. Wanamuziki sio wote. Kuna wanamuziki mpaka leo wamekuwa wakubwa, kuna baadhi ya redio hawajawahi kufika, lakini hizo redio every day zinamzungumzia huyo mwanamuziki. Kuna wanamuziki toka wameanza sanaa yao ya muziki mpaka wamefikia kuwa wakubwa leo, kuna media hawajawahi kwenda kufanya interview, lakini hizo media zinawazungumzia kila siku. Wanachukua habari kwenye peji yake, anakuambia tumesikia kuna habari hii, kuna habari hii, wanaongelea. Wanaongelea past, mambo yake yaliyopita, mambo yake ya sasa na yanayokuja. Yanaongelewa. Haya mambo yote ambayo wanaongelewa kwa wanamuziki, wanasanii wa filamu wanayo. Juzi jana kuna mtu sikumbuki page ya aina gani ni ya nani, ameandika Johari Chagula, jimbo liko wazi, yuko single. Hiyo habari imechukua misambazo sehemu nyingi sana. Dada yangu Johari sasa hivi ana series yake mpya inaitwa Sumuhenga, inafanya vizuri kwenye ma TV huko. Huyu jamaa hajaongelea kazi yake, ila Johari kaandika kuwa yuko single, sio na jimbo lipo wazi, imekuwa content. Lakini wewe Johari kwenye page yake ameposti kazi yake, huyu jamaa hajaiongelea.
Lakini sasa hivi kuna kitu kimoja ambacho pia kipo kuhusiana na issue za promotion za kazi ambazo zinaikiwa budget. Kama huyu ambavyo alisema misimu inabadilika au nyakati zimebadilika, ambapo kila kazi huwa ina promotion budget.
Yes.
Tofauti na zamani ilikuwa mtu kufanya hii kazi ni zaidi kwenye wito.
Maybe labda inaweza ikawa ni sababu mtu anajua kwamba kuna budget imetoka na wasanii wenyewe hawataki kuitumia hiyo budget kwenye sehemu ambazo ni husika. Labda ndio inaweza ikawa inaleta changamoto. Wewe kwenye kazi zote ambazo unafanya ufahamu kama kuna budget ya promotion.
Najua.
Mmewahi kujaribu kwenda kwenye media na hizo budget na ikashindikana?
Sawa, sawa. Swali zuri sana, nimelipenda sana swali lako. Unaendaje kuzungumzia filamu kwenye kipindi kinazungumzia mambo ya mpira?
Una budget, una force.
Sawa, una budget, lakini hicho kipindi mashabiki wake kimewatengeneza, wanasikiliza mambo ya mpira au wanaangalia mambo ya mpira. Uende na filamu utawapata watu wa filamu? Maana yangu mimi tuwe na vipindi specific zinazungumziwa filamu. Hawa mabosi au ni filamu hawatoshindwa kuweka budget kwa ajili ya vipindi. Hizi Bongo Flava watu weka budget kwa sababu kuna vipindi vya Bongo Flava vinazungumzia muziki wa Bongo Flava, wanatia budget yao pale, wanajua vinaenda. Kwa sababu hii sehemu nikifika hapa, nikiongelea hapa mimi nimetoboa. Au huu muziki, hii ngoma yangu imefika hatua hii, haijabasti. Ile ikiongelea sehemu fulani imebasti. Mtu anataka budget kwa ajili ya wale watu. Video media asubuhi masaa 3 inazungumzia, inachambua magazeti tu kuhusu siasa, mpira, watu Ulaya huko, anazungumzia Traore. Wewe wa Tanzania uzungumziwi. Sawa, unapeleka movie yako izungumziwe kwenye magazeti, azungumzia Traore, sio azungumzia mambo ya vita Irani, sio wapi. Wewe utapata mashabiki. Mashabiki wanatengenezwa kutokana na aina ya vipindi. Kuna kipindi ilikuwa ikifika saa 2 kila mtu anawahi kwenda kuangalia taarifa habari. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa nini? Alijua kabisa kwenye TV fulani nitapata habari na nitapata kujua nchi na dunia inakwendaje.
Mmoja wa wasanii wenzako ambaye ni mwigizaji anaitwa Mr. Pimpi, ambaye sasa hivi pia ni mchambuzi wa muziki. Yeye alisema hivi, jibu ni rahisi sana. Wasanii wa filamu tumejiweka mbali na media. Hatutengenezi content kama zamani, kuna ushawishi umepungua kutoka kwetu. Media zinataka content nowadays. Hebu angalia wasanii wa filamu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, yani wiki na wiki wanakuwa wanakamata headline, yani vichwa vya habari. Kabla ya kushambulia media, tujikague kwanza sisi.
Kweli.
Huyo ni msanii mwenzako.
Nilimjibu nadhani. Ukiona hapa chini unaona nimemjibu. Nimemjibuje?
Ulimjibu, mimi nazungumzia vipindi vinavyohusu filamu na wana filamu. Namaanisha kama zamani kulikuwa na ratia na TV zina zungumzia redio na mimi nilikuwa namaanisha redio na TV zinazungumzia filamu mpya zinazokuja kutoka.
Yes, radio na TV. Yes. Yes.
Lakini pia mimi si shambulii media, bali nataka kufahamu kwa nini siku hizi hakuna vipindi kama ilivyokuwa zamani.
Basi mimi sishambuli media aina yoyote. Mimi video nimekuwa star, nimekuwa maarufu kwenye nchi hii, nimekuwa na jina kupitia media hizi hizi.
Lakini unakumbuka namna ambavyo ulikuwa unaweza kutengeneza content na kuwa rahisi media kukuongelea?
Sijakataa, lakini mimi nimekuzwa zaidi na media kupitia vipindi vya filamu.
Okay.
Vipindi vya filamu ndivyo ambavyo vinafanya filamu izungumziwe. Hivi mnadhani nyinyi media zote zikatae Bongo Flava? Bongo Flava itakuwa na nguvu?
Haiwezi.
Eh? Bongo Flava itakuwa na nguvu. Ndio maana unakuta hivi kuna event yoyote kuna media partner. Kwa nini? Kwa nini sema kuna page TikTok za partner huku zina sponsor? Media tayari zina power kwenye jamii. Kuna media ikuzungumzia leo hii masaa haya mawili ushakuwa star na deal unapata.
Sure.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hivi vitu watu wanachukulia kwa sababu hivi hawajaonja huu utamu. Mimi naijua radha au taste au flavor ya media, utamu wake. Video mimi nimeenda nchi kibao kutokana na hizi media, nimepata deal kibao, wewe ukiwa shahidi. Umeelewa?
Ni kweli.
Media zikuzungumzia mzee wangu unaondoka. Hizi page za mtandaoni zina support tu, na nyingi hizi zinatoa habari kutoka kwenye media kuleta huku. Utasikia tumechukua baada ya kumsikia Duma kaongea sehemu fulani. Ndio hivyo. Hawana source. Source inakuja kwenye media.
Ndio.
Wewe ushasikia TCRA imemfungia mtu mwenye page ya udaku. Lakini mwenye media ukizingua unafungiwa na adhabu unapewa. Kwa hivi vitu watu wanaongea kwa sababu wanaamini wana followers wengi, lakini hao followers si kitu pekee ambacho kitafanya wao mtaani wajulikane, au si kitu pekee ambacho kitafanya wafikie malengo.
Duma, wewe uliwahi kuwa na TV na bado ipo nafikiri.
Ipo.
Duma TV.
Yes.
Vipi na wazungumzia kazi za wasanii?
Okay. Duma TV kwa sasa tumeibadilisha. Haifanyi tena habari, lakini inafanya filamu, tunaweka filamu. Kwa sababu mimi nina program au nina wiwa everyday kusaidia wasanii wapya.
Okay.
So nina filamu Nyingi nimezifanya ambazo filamu hizo si kila filamu mimi nimeigiza. Kuna filamu zingine wameigiza wasanii wapya wote. Na nimetoa gharama zangu, nimewalipa, nimelipa production kila kitu ili wapate nafasi ya kuonekana. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo tunaweka mule kwenye filamu, kwenye account zetu za YouTube ili kusupport hawa vijana. Lakini vile vile kipindi media yangu inafanya kazi, niko na vipindi vya filamu. Na nimesupport sana wasanii wa filamu.
Tukumbushe kimoja hapo.
Vingi, sasa kusema kukumbusha vingi ni vingi. Yaani ukienda pale utakuta tu wasanii wa filamu wengi sana.
Ambao wanahojiwa.
Wengi wamehojiwa, wengi sana. So nimefanya kwa nafasi yangu, si ndio? Na bado tena najitoa kwa ajili ya wenzangu. Mimi siongee kwa niaba yangu mimi peke yangu, mimi peke yangu, lakini kuna kizazi kilichopo sasa hivi kinafanya vizuri na kinachokuja hakitokuwa na nguvu video, hakitokuwa na nguvu.
Nakuelewa.
Wasanii wa muziki leo hii kuna dogo mimi napenda sana nyimbo zake, anaitwa nani? Click Master mmoja juzi. Ana nyimbo mbili kanua na gari kwa moja sema mwa ndinga Niambie Click Master ametoka hata miezi 6 bado. Si ndio?
Of course.
Lakini ameanza muda mrefu.
Yeah.
Pata nafasi watu wamemjua. Ndio, kuna wasanii wangapi wajui? Kuna tuzo kibao ngapi zimepita? Kuna ukiguza nikuuza hivi msanii ashinda tuzo mwaka jana, mwaka juzi, unajua wewe?
Hapana.
Hawajui kwa sababu hawajaongelewa. Ukiongelewa na media, bro, unakuwa mkubwa. Asi kuna mtu yote. Hizi page, ndio maana hivi unaona watu wengi wanazungumza kwenye page za mitandaoni, ni wiki tu mzee wangu ndio amekusahau. Media ina jamii ina trust media. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mara nyingi 90% kwenye media watu wanafanya ni professional.
Nakuelewa. Sure.
Wanajua ongea kwa engo gani, engo gani, jamii nifikie nifanyeje, na mpaka amepewa kazi, amepewa hicho kipindi, maana yake anakaa knowledge ya hiyo.
Diamond aliwahi kusikika akizungumza kwenye sehemu ya majukwaa ya kuwa inspire vijana na wasanii ambao vijana ambao wanafanya sanaa, na mmoja akawa anaelezea ni namna ambavyo unaweza ukaiweka tu kazi yako mtandaoni kwa ubunifu wako na ikafika dunia nzima na watu wakaipenda. Hata Clickmaster aliwahi kumtolea mfano. Bongo Movie kuna shida hiyo. Umewahi kuiona kwamba kuna wasanii wanaweza wakawa wanafanya kazi nzuri, lakini kwenye mtandao hawaiweki kazi yao, hawaendi sambamba na teknolojia inavyotaka ili iwe rahisi, kwa sababu leo hii ukiigiza filamu ukaweka YouTube na haija trend na hauna namna nyingine yote unaweza ukafanya vitu vika trend, unahisi media inaweza kukuonaje?
Kwanza kila mtu anazungumzia upande wake. Mimi nazungumzia upande wa filamu na ujua vizuri. Yaani filamu naijua vizuri. Kabla haijatengenezwa mpaka inakuja kutengenezwa, hizo nafasi zote nazijua vizuri. Vitu vyote hivi vinakuwa rahisi kwa upande wa wenzetu. Mpaka unapata power kuongelea hivi kwa sababu kuna power ya media huko. Kwa sababu hizi media si kana kwamba na mitandaoni hazipo. Tayari media hizi kubwa nazo zina peji za mitandaoni ambazo tayari zinaaminika. Kuna Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania wanaamini nikitaka kujua habari ya ukweli na ya uhakika, hiyo ya michezo, ya kiserikali, ya siasa, ya kila kitu, peji fulani ya Tanzania ni uhakika.
Ndio.
Kwa sababu mimi nakwambia kuna kipindi YouTube alibuka watu wakawa wanaweka picha Duma kafariki, misha picha za Duma kafariki na nyimbo za msiba zinapigwa kabisa hii mitandaoni. Lakini huwezi kuta peji kama Millard Ayo kuna YouTube haiwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna peji au kuna kurasa zimeaminika na jamii.
Of course.
Kwa mimi ndo point yangu kubwa hivi, lakini hivi bado narudi pale pale, kuwepo na vipindi vya kufanya watu waongelewe. Kwa sababu Clickmaster sio mitandao peke yake, baada ya mitandao ni source tu. Lakini alikuja huku ngoma ikapigwa na akaongelewa, akafanya interview.
Of course.
Hicho ndio lengo langu mimi. Kuna wasanii wa filamu wangapi wanafanya filamu zao zinafanya za trend, zinafanya vizuri. Ushasikia wameitwa kwenye media? Hakuna vipindi vya kuwaita. Vipindi vingi ambavyo unaona wasanii wa filamu wanaitwa ni kama extra tu. Narudia pale pale, ni chombeza. Yaani wasanii wa filamu wengi ni chombeza. Vipindi vya siasa, akiitwa msanii wa filamu ajaze tu nafasi basi maisha yaendelee. Lakini msanii wa filamu hana kipindi ambacho anajivunia. Nikitoa kazi lazima ifike pale, ifike pale. Hata kama kuna bajeti pale nitaomba, nitaelezwa, nitafuata taratibu, nitafanya. Hana. Kwa hiyo anatoa tu filamu, hajui promo inaanzia wapi na malizia wapi. Si kila anayetoa filamu hana bajeti ya promotion. Wengi wanazo lakini hawajui pa kuanzia.
Sawa, media zikiwa tayari kwa ajili ya kuanzisha vipindi, kuiongelea filamu, lipi unawaambia wasanii?
Cha kwanza, media zikiwa tayari kuanza kuyaongelea au kuanzisha vipindi vya wasanii, cha kwanza wasanii tutoe ushirikiano wa kutosha. Lakini pia mimi ninachosisitizia wasanii wapya walokuja sasa, sababu hawa wasanii wapya ndio wana uchungu na industry na huu ni wakati wao.
Kweli.
Wengine wa nyuma tushafanya, washakula matunda. Mimi nishakula matunda ya filamu bwana. Mimi nishakula hela ya filamu. Yaani nishaila. Sikataa kidogo, kuna watu hawajaila hii pesa ya filamu. Lakini watailaje bila kupewa promotion? Bila kuongelewa, bila kukuzwa? Kuongelewa ndio kukuzwa. Juzi kati hapa, simuongelee vibaya, niliona nilisikitika, nadhani hata Zamaradi aliposti. Mama Amina, ndani ya muda mchache Mama Amina alikuwa star hapa. Alipokuwa anatembea kwa mguu watu walikuwa wanampost. Sio tulikuwa tunasikitika kwa kuwa ashakuwa mkubwa, alishaongelewa sana. Lakini unakuta kwa anavyoongelewa na maisha ya uhalisia ni tofauti.
Tofauti. Lakini kumbuka sio media tu imeenda kumleta kule Mama Amina. Walianza wenyewe, wana rekodi
Na baada ya kuanza wenyewe media ilifanya nini? Ilimpeleka.
ilifuata.
Yaani maanangu hivi. Issue ukiwa video na kipindi maalum ambacho kinahusiana na filamu, wewe utakuwa unafuatilia maisha ya filamu na vitu vyote. Kwa hiyo kama kuna sosi yoyote inahusiana na msanii wa filamu na vitu vya filamu, ni rahisi kuleta kwenye media na kuondoka nacho.
Mimi ni ahidi hilo linakuja. Ni ahidi hilo linakuja hapa Millard Ayo.
Ni kuhusu filamu eh?
Na kuahidi, yes.
Na mimi ninakuahidi nitakupa ushirikiano. Mimi kwa sasa ni barozi wa kampuni inaitwa Umoja Movie. Sawa? Inasambaza filamu kupitia library ambayo ni idea mpya Tanzania haija kutokea. Umeelewa vizuri? Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa New Icon ambao wasanii wote wa YouTube, wanafanya kazi YouTube, mimi nafanya nao kazi.
Nakuelewa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo changamoto yoyote ukiwa unamhitaji msanii yoyote, niambie wakati wote, saa yote, na uwezo kumpata, kusupport.
Nakuelewa. Okay. Kuanzia hapo hapo kwenye YouTube. Duniani tunaona wanafanya movie kwenye YouTube na zinaenda na hawajaacha kuziacha YouTube, wanazifanyia promo.
Kinoma.
Bongo inashindwa vipi? Kama hivyo unavyoniambia kuna filamu nyingi sasa hivi, of course naona Barnaba amejitangaza juzi anaweka YouTube. Na wewe Gabo na wengine ambao tumewahi kuwasikia wanaweka YouTube. Kwa nini hawa wachanga au wengine ambao wanaweka na hatuwasikii? Issue inakuwa ni nini?
Unaweza kuamini kuwa sisi ambao umetutaja majina yetu hapa hatufanyi vizuri, kuna watu wanafanya vizuri zaidi yetu sisi. Kuna watu video wakiposti series yao episode moja ndani ya masaa 24 watu 600,000 wanaangalia, wapo hapa Tanzania. Na hamjawahi kuwazungumzia na waongelee mtu yote. Yaani kama maiti tu. Yaani kama msiba.
Na kwa nini wanaridhika kukaa na rekodi zao?
Hawajui wanaanzia wapi, hakuna sehemu yao.
Kumbe pia na wao ni changamoto.
Nakupa mfano hai leo. Mimi msanii wa filamu, nawezaje kwenda shida zangu kuzililia TFF?
Lakini kuna of course
Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hivi hawa watu hawajatengenezewa mazingira kwa wewe nyumbani kwenu ni pale. Umeona hata kuku? Video kuku atazunguka mwenye nyumba vipi? Kuku wangu sharudi. Lakini aseme kamtafute kuku mlete, anauza kuku wangu sharudi. Anajua kuku atazunguka, atarudi wapi?
banda.
Kwao. Sasa hata si wasanii wa filamu. Ilikuwa mimi sitoi filamu bila kufikiria Take One. Ilikuwa mimi sitoi filamu bila kufikiria Bongo Movie ya Joyce Kiria. Nilikuwa sitoi filamu bila kufikiria Mcheza Kwao ya Sauda Mwilima. Nilikuwa sitoi filamu bila kufikiria kipindi cha Bond bin Sinani Channel 10. Umeelewa vizuri?
Wasanii wanaisumbua bodi kutaka hivyo vitu.
Point ambayo ipo. Tusangene na waisumbua bodi.
Kwa sababu huenda ikawa ni ngumu kwa kila msanii kweli kwenda kubisha hodi kwenye kila media kuhitaji hilo.
Yes.
Lakini kuna bodi ya filamu ambayo ni walezi, tena ngazi ambayo ndo inaanza kabla hujafika kwenye wizara.
Yes. Yes. Yes.
Wanaisumbua kuona kwamba bodi inarahisisha, kuna katibu pale ambaye hajaribu hata yeye mwenyewe kupita kufanya roko bana kwenye media, mbona hivi mbona vile, wasanii wetu.
Yes. Mimi nishai kugusia gusia, sitakuwazungumzia wengine, nazungumzia mimi. Nishai kugusia gusia, lakini nimeleta hapa kwa jamii, nadhani tutaongeza mawazo mengi sana kwa jamii ili jambo likiwa kubwa zaidi. Na sitoishia hapa, nadhani nitaomba kikao naye kwa sababu hata juzi tulikuwa tunaongea. Sasa wiki ijayo au wiki hii nitaenda kufanya nao vikao tena kueleza swala likofikia na vipi tunaanza na kumalizia.
Wale wasanii ambao wakiwa na followers 100,000 wanaona tayari wao ni mastaa, wanaona media itanifuata, sihitaji kuifuata media. Unawaambiaje? Kwa sababu wengi nimekuwa na hisi labda wao ndio huenda wakawa wanajinyima ile nafasi ya kupata coverage kutoka kwenye media.
No, kubwa zaidi hawa vijana mimi nakaa nao. Wasanii wote wapya unawajua wewe kwenye nchi, mimi nakaa nao chini. Wote. Hawa vijana wanaogopa kwenye media. Lakini pia hawa vijana Wengi hawajui wanaanzia wapi kupata video, wanamalizia wapi.
Yeah.
Kwanza watahisi hata wewe mjui. Mimi jana nilikuwa na kikao na wasanii wa YouTube, mastaa wakubwa. Kuna kanao Ilala. Hawa wasanii nikawa nawasema, hivi umegundua kuwa huwezi kukuta kwenye msiba wa Bongo Movie msanii wa YouTube? Unalijua hilo? Walikuwa wanaamini sisi sio we, sisi sio hawa, sisi ni hawa. Kwa hiyo mimi kama Duma nimesema nitaitoa hii chain. Tulikuwa na changamoto, wasanii wengi wa YouTube walikuwa wanaamini bodi ya filamu ni kwa ajili ya wale wasanii ambao tunakaa kwenye TV. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mimi kupitia New Icon na Umoja Movie tumepambana kuhakikisha tunaweka pamoja wasanii hawa. Nikafanya vikao na bodi ya filamu, na kiukweli kabisa Kasiga ni katibu msikivu sana, mnamuelewa. Nikamwambia naomba tuwakutanishe wa vijana hapa bodi ya filamu, tukutane nao, uwaelekeze kuhusu bodi ya filamu, uwape elimu kuhusu bodi ya filamu, kwa sababu wengi wanaogopa. Kama unakumbuka kuna kipindi walikamatwa Kicheche na Clam. Unakumbuka?
Yeah.
Kwa wasanii wa filamu wa YouTube wengi wakaa pembeni. Na siri ambayo nakupa, wasanii wengi wa YouTube walikuwa wanakaa mapolini. Mtu akachanika, anakaa huku, anakaa huku mpaka bodi wanifuate, mimi nishakimbia. Umeelewa? Lakini kupitia New Icon na Umoja Movie tumefanya jitihada za kutosha kuhakikisha hawa wasanii. Kwanza nimefanya kikao na bodi ya filamu kupitia Kasiga mwenyewe, tulifanya kikao zaidi ya mara mbili.
Dr. Kasiga katibu.
Dr. Kasiga amenisikiliza, ametusikiliza na tumefanya vikao na wasanii. Sasa hivi naweza kukwambia wasanii wengi wapya wanafanya usajili pale bodi ya filamu na COSOTA. Na juzi wiki iliyopita nilikuwa na kikao na bodi na COSOTA.
Mmewajumuisha na content creator hapo kwenu kwa sababu okay.
Wote, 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 wote. Na mimi naongea hata na project na Ndalo nifanya, nadhani uliona.
Kwa sababu
Yes. Kubwa tu mpaka Ufaransa imeonyeshwa. Lakini watu hawajui, watu hawajui, imezungumzia sio media moja. Mimi na content kubwa. Inaitwa content hivyo, short film. Nimefanya Ndalo, Mlilo na mastaa wengi. Imerushwa Ufaransa na mheshimiwa waziri alikuwa Makonda. Lakini media ilizungumzia ni moja tu. Kwa sababu hamna vipindi specific. Lakini leo msanii wa muziki akiingizwa nominated tu huko Ulaya, itakuwa story hapa. Hata tuzo ziposhinda story tu, kaingizwa. Lakini msanii wa filamu
Nyinyi kwa nyinyi mnasemeana, tunaona kwenye misiba mna umoja, kwenye matatizo na baadhi ya vitu mna umoja sana kuliko hata Bongo Flava ambao mnawataja. Kwenye hili mnasaidiana, mnasemezana kwamba labda kama Lamata tunavyomwona anavyofanya. Lamata ana group kubwa ya wasanii wachanga wengi ambao mpaka wamekuwa na majina, amewaweka pale Lamata Village.
Sure. Kweli.
Na huku kwingine iko hivyo, kutengeneza labda sasa ili wakue tukue wote kwa pamoja, isiwe group moja tu ambayo ilikuwa ni ya wale A-list waliotokaga au wale waliopitaga kwenye Miss Tanzania ndo mastar. Huku chini vipi mnawafanya hivyo?
Sikatai, si kila msanii ambaye anafanya sanaa yupo kwenye group fulani. Kuna wengine wapo individual. Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Lakini pia hata hivyo tumpongeze Lamata. Anafanya kazi kubwa sana kwa brand ya wasanii wake. Kazi kubwa sana. Naongea naye sana mara kwa mara. Anajitahidi sana wale watu. Mungu amweke sana kwa ajili ya watu wake.
Yeah. Yeah.
Lakini vile vile hawa watu wote wa Lamata, hakuna hata mmoja anayemfikia, anafikia majini manne nakwambia.
Nakuelewa.
Yaani hata wapambane vipi, hamna hata mmoja anafikia pale. Kuanzia followers, majina na nini. Wolper au Wema au Uwoya au Anti au Kajala, hata asipoigiza miaka 10, alafu wasanii wengine waigize hata miaka 30, alafu weke huyu na huyu hapa, wala haifiki brand yao. Kwa nini? Hakuna vipindi vya kuwakuza hawa. Lamata anapambana kupambana kuwakuza wale wasanii wake. Lakini mkuwa na vipindi wakaaminishwa kama wale walivyoaminishwa na vipindi vya kwenye TV na radio na magazeti, wangekuwa wakubwa na wao, wangefikia level yao. Ndio maana leo hii kuna wasanii wengi sana. Wengi sana wamechukua tuzo, wamepewa matuzo, wamepewa kwenye filamu huko, wamepewa manini, wanaingiza followers wengi labda YouTube wapi, wanapata deal nyingi, lakini jamii haiwajui. Kizazi cha mwisho ni sisi kufanyia promotion. Sisi ndio kizazi cha mwisho tupata promotion. Umeelewa vizuri? Ni kama kunyonya maziwa ya mama mwisho mwisho. Baada mama alifariki. Umeelewa? Tunahitaji mama mwingine. Lakini baada ya hapo tena hakuna. End of the day unajikuta Vido, hawa wasanii wanatumia nguvu nyingi sana. Wanajibrand sana. Lakini jamii inaona kawaida ameshamzia mtu fulani. Kwa sababu gani? Alishaingizwa akaaminishwa kuwa huyu akizungumziwa media hii, huyu ni mkubwa kwa sasa. Bila media nyinyi usingekuwa mkubwa Vido. Usingekuwa mkubwa. Hivi unajua kama kuna baadhi ya media mpaka kesho naiomba Duma unazindua movie lini kama kipindi kile? Hawajui huku chini kuna vitu, kuna mirija imekatwa. Hatuwezi kuwa kama vile tena.
Sasa hivi video kuna watu wanazindua filamu ukute amsha amsha yoyote.
Yeah.
Yaani hamna chochote tu filamu. Hii filamu ya jana. Mimi nilikuwa kaka zangu, hoya ilikuwa sio poa.
Mm.
Nikita mizi za kuja 200.
Mm.
Huyu nani? Kwa sababu kuwa Duma ni content.
Mm.
Usipochukua content yake itazungumziwa kule, utakosa wewe ulaji.
Mm.
Iwai content exclusive.
Kwa umeona umeongea kitu kingine kwamba pia hata wao inabidi wawe content kwanza.
Yaani hivi vyote hivi vinatengenezwa.
Mm.
Ndio maana hivi anakuja, umeona Klaus walikuwa na kuna Fiesta, kuna walikuwa na ki segment chao cha kuibua wasanii wapi, inaitwaje vile?
Super Nyota.
Spanyota, exactly.
Mm.
Ambayo Young Killer itokea kule, si ndio?
Ndio.
Spanyota watu hatuwajui. Kupitia Klaus wanaanza mashindano, tunaanza udogo anajua, udogo anajua, udogo anajua. Pap, anakuja anashinda. Akishashinda akitoa ngoma awe star.
Anakuwa star.
Kwa nini? Kwa hiyo tunaweza kumjua star. Kwa kila kitu kukiwa na sehemu, kuna njia ya kupitia, unaenda. Sasa hivi wasanii wa filamu waliopo mbele kwao kuna ukuta, kuna giza. Yaani media na wasanii wa filamu kuna ukuta umekaa hapa.
Mm.
Ni wale ambao tunaweza kupiga simu, tunaweza kupigiwa simu, tuna connection toka zamani, kuna jambo moja mbili tatu. Watu wanaongea. Fikiria, kuna vijana wa YouTube walifanya kazi na marehemu Mzee Hashim Kambi.
Mm.
Tena kazi za mwisho mwisho zimetoka hata wiki mbili bado, siku tatu bado, hawakupigiwa simu.
Mm.
Hawa vijana hawajulikani, watapatikana wapi? Hata zile kazi watu hawazingatii. Lakini tumepigiwa sisi ambao tunafanya kazi na Hashim Kambi toka 2019. Mimi Mlela.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa nini? Zilikuwepo hizo memory. Kuna akili zao, huyu Duma ashafanya kazi na Hashim Kambi Kenya na Mlela.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hivi vitu vyote haviji kama chafya, lazima tuviongelee.
Kuelewa.
Na hili si ugomvi na watu wa media, bali kuwakumbusha na kuwaomba.
Mm.
Tunawaomba rudishe vipindi, na kama watakosa watu ni weledi.
Mm.
Sisi tupo. Mimi nipo. Mimi nipo, bodi ya filamu ipo. Walezi wetu. Mimi nimejitolea.
Umejitolea yani.
Mimi nimekwambia nipo na nafanya kazi na kampuni ya Umoja Movie na nafanya kazi na New Icon, hiyo watu wafanya kazi mitandaoni wa YouTube. Mimi silipi chochote. Lakini leo hii nakupa siri, watu wa YouTube walikuwa wenyewe kwa wenyewe wanavimbiana. Kulikuwa hakuna kitu cha kuwakutanisha.
Uvimbaji changamoto nyingine tu.
Sio kuvimbiana, hawajui watakutana wapi.
Mm. Mm.
Kama unakumbuka, hakuna kitu kikubwa kilifanyika na wasanii wa Bongo Movie na kizuri kama leaders kuwepo na tamasha la kila Jumamosi. Unakumbuka ile Bonanza, unakumbuka?
Nakumbuka.
Limejenga chemistry na watu wengi sana kupendana pale.
Sana. Mm.
Sana. Hawa wasanii wa filamu wa sasa wanakutana wapi shehe?
Wanajibrand.
Wapi? Wanakutana wapi? Lakini pale tulikuwa tunakutana. Mimi nilikuwa msanii mdogo sana.
Mm.
Lakini Kanuma anza kutuma maji, Renza kutuma hichi, JB anakutuma hichi, mdogo unaenda unafuata. Tukatoka pale tukawa na maskani ya Bongo Movie. Mwananyamala washakuja kwa journalist pale.
Mm, mm.
Wasanii kibao tunakutana pale. Lazima watu wakufikirie, udoka sana, hebu ndio kazi yako. Hebu njoo mpeni simu tatu leo. Umeenda umeua. Kesho umekuwa mkubwa.
Mm.
Mimi nimekuzwa na media. Mimi nimekuzwa sana Mwananyamala. Na wasanii wakubwa wote wamenisupport.
Mm.
Mimi uzinduzi wangu kwa kila msanii anakuja kunisupport. Kwa nini? Kabla ya kuja kwenye uzinduzi wangu alinijua mimi ni nani na nimejua karibu kiasi gani, na kulikuwa na vitu ambavyo vinafanya mimi niwe karibu naye, lakini pia vile vile alishanisikia kwenye vipindi vinavyohusu filamu.
Mm.
Umeelewa?
Okay.
Lakini sasa hivi wasanii wenyewe hawajui habari zao zinapatikana wapi.
Mm.
Wewe msanii unaweza ukaambiwa huko umeingizwa kwenye tuzo hata hujui. Hujui. Sababu haujui ni wapi utapata habari kuhusiana na tasnia yako.
Naona umeamua kujitolea. Juzi nimeona umemrekodi mtoto wako, binti yako.
Yes, Teresa.
Na yeye unamuingiza kwenye filamu.
Teresa bana.
Kwa sababu filamu inachukua mtu yoyote hata akiwa mdogo.
Yes, Teresa mara nyingi nikiwa na shuti anapenda awepo.
Mm.
Siku ya mara nyingi Jumamosi na Jumapili nikiwa na shuti. Niambia mwanangu na shuti, anambia naomba nije. So wasimpingi. Mimi sio baba dikteta. Kwa akija wewe unamweka pembeni kama hapa kuna kiti, namshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu ni mtulivu. Kumwambia kaa hapa tulia. Tulia tulia. Sio yule ambaye katoka huko kama nyani karukia kaingia huko mtafuteni. Hayupo hivyo.
Mm.
Nikamwambia tulia na tulia. So tumeenda hivyo zaidi ya miezi 6. Teresa wiki mbili zilizopita au tatu ameniambia baba, nataka nifanye vitu viwili kwenye filamu.
Mm.
Cha kwanza niwe mwigizaji, cha pili niwe nafanya action.
Mm.
Kaambia action nini? Unakaa nyuma ya kamera, maana itakuwa director.
Mm.
So nikasema hizo kesi.
Director, yeah.
So tukaanza mazoezi. Ile ilikuwa siku ya kwanza kufanya mazoezi.
Mm.
Nikamwambia naomba tufanye mazoezi kutoka shule, naomba lala kidogo, ukiamka Nikuchukue tukafanya mazoezi.
Mm. Mm.
So tukafanya mazoezi, umemuona?
Yeah.
Ana uwezo, anapenda, na hata jana amenipigia simu usiku anataka mazoezi tuendelee wiki hii.
Okay, kwa tutegemee ni kipaji kipi hicho?
Yes, of course. Na hata juzi tulikuwa na team, tulikuwa na kikao, my team ku series mpya tumpe taseni 3 au 4.
Safi.
Yes.
Tukiwa tunaondoka na wewe tukuulize, hauna kipi kwenye filamu ambacho kipo sokoni?
Unaona? Wewe video mwenyewe hujui. Mwandishi anamuuliza msanii.
Kipi?
Wakati mimi msanii vitu vyangu nimeweka public kabisa.
Ndio.
Public, sijaweka chumbani kwangu.
Mm.
Public. Of course, kwanza namiliki akaunti 3 za YouTube. Akaunti ya kwanza inaitwa Duma TV, akaunti ya pili inaitwa Duma Family, akaunti ya tatu inaitwa Duma Plus.
Okay, safi. Mm. Mm. Okay.
Lengo kuwa nihakikishe kazi ambazo mimi nafanya na zilizofanyika kwenye kampuni yangu ambazo mimi sijaigiza basi ziweze kupata nafasi kupitia jina langu. Kuna wale ambao wanakuja YouTube kuangalia kazi za Duma. Kuna wale wanakuja kuangalia kwa Duma kuna nini, hata kama watamkuta chizi kaigiza, watasema kama Duma amemtrust na sisi tutamtrust. Naelewa. So kwa sasa nina akaunti hizo ambao nahakikisha kila baada ya siku 2 ukitembea hizo akaunti unakuta filamu mpya.
Okay.
Na filamu nyingi sana niliuza kwenye ma TV sehemu tofauti tofauti. Sawa, niliwapa nafasi waigizaji wengi, lakini kuna YouTube hazijapata nafasi. So kupitia kwa sababu zingine nyingi zishamaliza mikataba kwenye TV na zio kwenye YouTube ili hao wasanii waendelee kupata nafasi.
Mm. Mm.
Na kiukweli kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, zile filamu, kuna zingine filamu zishapita miaka 6, sasa hivi 2026. Filamu nilifanya 2020, lakini ukiweka YouTube wale wasanii wanaonekana kama wapya wanapata deal.
Mm. Safi.
Kwa sababu kuna wengine kipindi kile hawajaona kwenye ma TV. Lakini YouTube ni kazi ambayo mtu anamuona wakati wowote akiwa sehemu yoyote, hata maliwato anakaa na simu yake anaangalia.
Of course. Mm.
Umeelewa? Kwa mimi kwa sasa nafanya filamu na series
Yeah. Lakini unazi-upload kwenye YouTube yako.
kwenye YouTube.
Okay.
Lakini kwenye TV kubwa bado sijapata deal kubwa. Lakini kwenye TV kubwa karibuni zote kazi zangu zipo zinachezwa kwa sababu nishasaini nao mkataba na nauza huko filamu.
Mfano YouTube gani hapo ina nguvu ambayo mtu akiingia lazima akutane na kazi zako, au zote utachanganya?
Zote nachanganya, lakini ni nguvu zaidi na ambayo na subscriber wengi ni Duma TV.
Duma TV.
Na ambayo ile ilikuwa na habari.
Yeah.
Nilipata sana eka eka, tunakumbuka.
Nakumbuka.
Kwa hiyo ni Mose kufanya filamu ili tuepukane na eka eka za media.
Watu wengi wamehamia kwenye soko la YouTube. Ni linawalipa au ndo bado mnajitafuta kwa sababu mnaona kuna wa Nigeria wanafanya na Watanzania wanapenda?
Kwanza YouTube inawalipa wale wengi wanaofanya series. Kwenye filamu bado Watanzania wanapenda vitu vyenye mwendelezo. Kwenye filamu bado sana. Filamu hazilipi kama series. Moja.
Okay.
Mbili, Watanzania walio wengi wao wanaangalia content kwenye YouTube. Mimi nawapenda sana Watanzania kwenye YouTube.
Yeah.
Hawaangalii jina la mtu. Hilo niwapongeze mashabiki. Maka nimeongea kuhusu wasanii, inawapongeza mashabiki sana.
Mm.
Kiukweli mashabiki wetu wa Tanzania wanatusupport sana kwenye YouTube.
Mm.
Hawaangalii jina la mtu. Ukifanya kazi kali, video sijui kuigiza.
Yeah.
Leo hii ukija ukiigiza kazi ikiwa kali, bro watakufuatilia na watakupenda.
Mm. Okay.
Yaani kuna YouTube hilo halipo. So kuna YouTube anaweza kumpeka star wako mkubwa wa Bongo Movie kumpeka YouTube, afu kuna dogo mdogo tu.
Yeah.
Akiachia episode yake leo kaachia episode yako, ukatumia milioni 100, yeye akatumia 700,000 tu kuteza hiyo nini? Hiyo episode, afu yake kaenda kaingiza nyingi na wewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho napenda kuwasifia. Lakini pia vile vile account yangu ya Duma TV nimeweka series na movie. Hii miezi mitatu tumepeana majaribio kwa filamu single movie. Lakini pia mwezi mmoja uliopita nimeleta msanii kutoka Kenya anaitwa Nawiri, na tumefanya filamu inaitwa Mrembo Nairobi, na tumefanya filamu inaitwa My Ex, na filamu inaitwa Love in Business, kitu kama hicho, filamu tatu.
Mm.
Lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao nimefanya ufundi mkubwa kwenye uandishi na udirecti na uigizaji kwenye filamu ya My Ex. My Ex ni filamu ya drama ya kwanza, kama sio ya kwanza au ya pili, ina watu wawili filamu nzima. Ina lisali moja na michezo na watu wawili, mimi na huyo msichana, filamu nzima.
Watu wawili. Du.
Na ukiangalia hutoichoka. Nyumba moja, watu wawili, tuko ndani. Story inaanza, natoka kazini, nimeingia ndani, kama unavyojua wanawake. Mwanamke akileta hoja yake, ukimjibu mnagombana, ukinyamaza kimya umemdharau.
Mnagombana. Yeah, okay.
Kwa hiyo ukiangalia My Ex utaona hiyo changamoto, kwa sababu naingia tuna scene ya kwanza, mke wangu anipokea natoka kazini, anihagi, ananiambia chakula tayari, utaoga, utakula na nini. Simu ya my ex inaingia, ya ex wangu. Kiingia simu ananiambia nimelazwa, naumwa sana, nipo hospitali ya jirani na kwako.
Naomba uje kunitazama. Naambia mimi kwa sasa nimeoa. Kama watakaje kuona, naomba sana nimpe taarifa mke wangu, akiniruhusu nitakuja. Kwa sababu kwa sasa sisi ni mwili mmoja. Nakata simu, mke wangu anauliza ni nani? Naambia G amepiga simu, anaumwa yuko hapo. Mke wangu anahisi aumwi. G yupo kwenye guest ya karibu, anataka niende nikale mzigo. Ipo my ex, ukienda YouTube unaikuta. So unakuta vitu kama hivyo vyote mimi nilivyozungumzia hapa, wewe umeingia kwenye feelings, nimekuingiza.
Very interesting.
Hivi imagine watu wangapi, media ngapi zikiongea filamu hizi kwa kubwa?
Inakuwa kubwa.
So hivi ndio vitu ambavyo mimi napambania. Sipambanii mimi tu, napambania kizazi kilichopo na kinachokuja kiweze kupata nafasi, ifanye vizuri kama sisi. Unaweza kukuta wakafanya vizuri zaidi. Wewe unakumbuka juzi nimeangalia interview si msanii gani wa zamani anasema wao hata ndege walikuwa hapandi. Juzi ndio wamepanda ndege.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Lakini unaweza kukuta sisi hatujamii nishapanda ndege kwenda kufanya filamu mara nyingi.
Kweli.
Lakini kuna wasanii mpaka leo hii ninavyokuambia hata kuitwa mkono hajawahi kuitwa na ni wa star kwenda kufanya kazi hawajawahi. Kwa hiyo hivi vitu tukiviona vya kawaida vitazidi kuwa vya kawaida. Tukiviletea mkazo, na mimi jamii itaamka, wizara itaamka, bodi ya filamu itaamka, na media yenyewe itaamka, itaona kabisa hawa watu wanataka kushirikiana na sisi. Na naamini kama kuna sehemu tulikosea au walikosea watu baadhi, tukahukumiwa wote au wakahukumiwa wote, nadhani swala litaenda kukaa sawa kabisa.
Sawa sawa. Bana Miduma, mimi nimekuelewa vizuri. Na unaitazama Ayo TV na Millard Ayo, na maana ni mjadala mzuri na mkubwa. Dondosha comment yako hapo chini tuambie ukiwa kama ni shabiki, kama ni mtu wa kwenye media au kama wewe ni msanii, unaonaje changamoto iko wapi? Kwa nini hivi vipindi havipo kwenye TV? Lakini pia na mimi nitawatafuta mamlaka na baadhi ya wadau wa kwenye media nisikie pia kutoka kwao na wenyewe wanasemaje, kwa nini hamna vipindi vya namna hii.
Yeah.
Tutauendeleza huu mjadala na tutasikia mengine mengi zaidi kupitia kipindi kingine ambacho kitafuata hapa hapa. Mimi naitwa Vidox, Ayo TV.